Wewe dada.
Mambo ni mengi kwenye michezo, tuko hapa na Uchebe Yanga kuyazungumza kubwa zaidi. Mambo ni mazuri kwa upande wa watani zao Irizar ambayo ilikuwa inasubiriwa tayari imekwisha kutua, lakini Jangwani kule kunani? Takriban siku 20 hakuna chochote kinachoendelea. Maswali yameanza kuibuka kwa mashabiki wenyewe binafsi wa Young Africans. Uchebe, kwema?
Mimi niko njema kama unavyoniona, naendelea kupendeza kama uoto wa asili unaopatikana Njombe, mkoani Njombe.
Naona.
Wilaya ya Ludewa, kata Madilu na Lugalawa. Tukizungumza uoto wa asili tunazungumza mikoa hiyo.
Okay.
Kwa Tanzania hii naamini kama tukiwa tunasema uoto wa asili tunazungumza mkoa wa Njombe. Umenielewa?
Nimeelewa.
Vijana wadogo mipesa mingi.
Unapapamba kwenu.
Kwetu kuzuri. Wewe kama kwenu sio kuzuri, shauri yako, njoo Njombe.
Sasa Uchebe bana, chuma umekiona kimetua. Irizar ambao ni ahadi mlikuwa mnaisema, oh, Jayrutty hawezi kuleta Irizar ya Simba, kimeenda kimerudi, Mwamba katimiza ahadi. Irizar imetua hapo jana.
Unanipa wakati mgumu sana Salome Naftal kupitia Mtanange TV kuamini kwamba na wewe umeaminishwa Simba ameleta Irizar.
Kwa nini? Kwa nini? Nimeiona.
Umeiona kwa macho yako, umeziona picha, umesoma, imeandikwa Irizar.
Nimeziona picha. Kusoma nini? Sasa ile si Irizar jamani.
Wewe jamani. Afrika hii vilabu ambavyo vinatumia Irizar ni vilabu hivi: Azam pamoja na Al Masry.
Viwili.
Umenielewa? Vilabu hivi viwili tu.
Viwili.
Simba hana uwezo kuleta Irizar. Jamani, Irizar ina I na E.
Ina I.
Irizar ina I na E.
Ina I.
Gari la Simba lina I, lina E.
Umekagua umeona ina nini?
Lina E.
Ah, we Uchebe wewe.
Jamani, kwani uongo? Kama gari limefika na limeonekana kwenye yadi ya GSM, nishindwe kukagua kama lina I au lina E?
Pale ni bandarini, sio kwenye yadi ya GSM.
Umeiona GSM pale, hujaliona?
Pale ni bandarini.
Bandarini. Bandarini. Haya, nakupa sasa, mimi ndo nakwambia imeenda hadi kwenye yadi ya GSM.
Kufanyaje?
Unataka niseme limeenda kufanyaje?
Hey.
Kupigwa picha. Limeenda kupigwa picha. Irizar haiwezi kutoka nje ikaja Tanzania. Tuliona Irizar ya Azam ilivyofika Bongo. Umenielewa? Ulionyesha ina panja. Ulionyesha kwamba ina kutu. Picha wazi na ficha madhaifu. Lakini kwenye gari la Simba picha imeshindwa kuficha nini?
Madhaifu.
Madhaifu. Maana kwa live ni kitu kichakavu. Ni kitu kibovu kweli kweli kupitiliza. Hata picha, hata kamera imegoma kuedit kwamba tuweke puti. Na Simba hili basi limekuja kwa mipango hii
Miwili.
moja, limeletwa kuleta mjadala na Simba waanze kuhoji kwa nini hawajaletewa Irizar. Wasahau mjadala wa wanachama.
Upi wa wanachama?
Kadi za wanachama waliambiwa mwezi gani?
Umeshapita.
Umeshapita. Kinachofuata? Swali tuonyesha hadi watu wanaohusika na kadi za elektroniki. Sio?
Yes.
Utashindwaje kuambiwa kwamba hata hili lilokuja, so ameambiwa limeenda kufanyiwa branding? Mimi Uchebe Yanga nadhibitisha kwamba gari imeenda garage. Inafika tu bandarini, inashuka breakdown, inachukua inapeleka garage.
Wewe imeenda garage.
Iko garage. Na wakitaka hata garage wanakofanyia marekebisho wawe makini. Lile gari linaonekana limetoka kule, vifaa haviko vyote, na hapa watanyofoa pia.
Watanyofoa vifaa. Ahmed Ally anasema wenye wivu wajinyonge, na amemtuma Jayrutty kwamba kwenye ile Irizar iliyofika inaonekana wengi sana mmeumia. Kwa hiyo amemtuma Jayrutty kwamba ikimpendeza kwenye bango la ile gari aweke wenye wivu wajinyonge. Na wewe upo ndani yao wenye wivu ambao wanasema na Ahmed.
Nitakuwa ni kiumbe cha ajabu sana kuwahi kutokea duniani nikawa na wivu na kitu kibovu. Nitakuwa ni kiumbe cha ajabu.
Siwezi kuwa na wivu na kitu kibovu. Mimi nakuwa na wivu wa kimaendeleo. Nikiona mwenzangu anapiga hatua, let's say mimi na Passo, namkuta ana Kluger, na lazima nifikirie kama ana Kluger mimi ninunue gari gani ili niachane na Passo. Sasa ninavyoona rafiki yangu alikuwa na Passo, mimi nilikuwa na Passo, umenielewa? Karudi kwenye baiskeli, nianze kuwa na wivu kweli?
Kwa kile chuma unakifanisha na baskeli Uchebe.
Jamani, jamani, gari inakuja na ina breakdown, inamchukua inapeleka garage, naanza kuwa na wivu. Mbona Azam hatukuona gari lao limeenda garage? Nimekwambia Afrika hii vilabu vinavyotumia Irizar ni viwili tu, ni Azam na Al Masry, na sitatengua kauli yangu. Kama kuna mwingine ataleta, ujue hiyo ni kopi ya Irizar.
Na nyie mkileta
Nani? Sisi hatuna mpango, hatuna mpango huo.
hamna mpango.
Sio level yetu ya kupapatika na magari. Sisi ni familia ya magari.
Au ni moja ya maendeleo pia.
Maendeleo gani? Kuna watu ukiwaambia kusuala la gari unakuwa umemchanganya. Leo hii unazungumza masuala ya magari kwa Yanga. GSM anayo mangapi? Akiamua leo kwamba bwana naamua kutoa magari haya hapa klabu hiyo inatumia. Sana fanya tu. Kuna magari GSM ameweka kwenye yadi yake. Haelewa yatatumika lini.
Tunazungumzia achana na ya GSM. Tunazungumzia magari ya timu.
Si ndo tajiri? Kwani imenunua klabu ile? Yaani Simba inunue gari used.
Yale ni si makubaliano
Simba inunue gari used. Kwa hiyo unaniaminisha kwamba Simba ni ya tano kwa ubora barani Afrika. Leo inatumia gari bovu. Unakubaliana hilo? Simba ambayo ni ya tano kwa ubora barani leo ikatumia gari bovu kweli, ikanunue.
Afrika.
Yani imekaa, yani viongozi wote wamekaa wameshauriana, wakaenda sokoni wakanunua gari bovu. Yani linafika bandarini, au mimi kujiuliza, gari la Simba lilikuwa linafanya ruti ndani ya meli, ndio maana linafika bandarini tayari linapanja.
Kwa hiyo unaamini ile ni pancha, sio kwamba walitoa upepo.
Hiyo toa pepo. Salome, acha mambo yako. Ah, si wafanyie hivyo Kweli.
Magari mengine yanafanywa hivyo.
Kuna gari linakujaga bandarini linafika na halina upepo.
Yanatolewa ule upepo, then akifika yanajaa.
Yanajazwa upya. Ah, hiyo ndio moja. Bandari za Bongo.
Au mimi ndo sijui.
Sijawahi ona. Sijawahi ona gari ikishuka bandarini na kwa ina upepo. Umenielewa? Haijawahi. Inawezekana Simba wameshaanza kuingiza mapato, gari ilikuwa kwenye meli. Limeanza kufanya ruti kama vile Zakaria Buguruni, sijui Vingunguti, Gongo la Mboto. Na hela Simba ameshaingiza. Hela yake inawezekana mzabuni amesha ipata tayari. Sasa hivi kinachokuja ni nini? Kwamba hata ikiharibika fresh tu, si faida ameshaipata.
Faida ishapatikana.
Mtaji umerudi na faida imepatikana. Ndio maana inashuka bandarini, breakdown inakuja inachukua garage.
Mapema.
Alafu wanaambiwa iko wapi?
Kwenye branding.
Au vipi?
Sawa Uchebe. Uchebe, tulikuwa tunaongelea hili ambalo inaonekana kama kwa Simba wao ni ahadi imetekelezwa. Tuje kwa upande wenu tuwageukie Young Africans ambapo siku ambayo mnaingia makubaliano ya 50 kwa 50 na GSM, taarifa inaweza kutoka. Engineer Hersi aliulizwa ujenzi wa uwanja utaanza lini, alisema utaanza kesho, lakini ni takriban siku 20 hakuna ambacho kimetokea. Na nimeona mnamshambulia mmoja kati ya shabiki mwenzenu Priska Yanga baada ya kupita pale Jangwani na kutupa update ya kile ambacho kinaendelea pale na kuona hakuna lolote linaloendelea. Ameenda pale ilikuwa zimeshapita siku 18, akawa anauliza bado hamna kitu chochote kinachoendelea. Nini hasa kinawafanya mumnyoshee vidole Priska na wakati yuko sahihi kuoji, kwa sababu uongozi wenu ulisema kesho process ya ujenzi wa uwanja inaanza.
Kwanza kesho ni lini? Kesho ni lini?
Si siku kabla, yani siku moja kabla ya leo. Mfano tukisema leo tuseme kesho.
Make alisema kesho. Tukisema kesho, make tunazungumza leo. Leo tunasema kesho. Kesho nayo ikifika ndo kesho, sio? Kwa hiyo kesho uwanja wetu uliambiwa kesho.
Hiyo kesho gani?
Subiri, tutaishia kwenye kesho kwanza. Jambo la pili, yule dada Priska, inawezekana nimetumia heshima kabisa. Yule dada Kuna wakati hata wanayanga tuliwahi muona Dosa ni kirusi ndani ya Yanga, ila anaweza kawa yule dada ni kirusi zaidi ya Dosa.
Imefika mbali.
Umenielewa? Yaani ni afadhali ukaishi na Dosa kuliko yule dada. Uwezo ukachukua video ya 2019 aliyojirekodi 2019 leo nakupa hiyo.
Leo hii 19 gani? Sasa hebu tuongee uhalisia. Hiyo video sio ya 2019.
Naongea uhalisia. Sikiliza.
Yule ni Priska ambaye wote tunamuona jinsi alivyo.
Ile video ameirekodi 2019. Alichokifanya ameenda kuingizia sauti. Umenielewa? Ili ionekane kwamba Yanga kuna jambo linaloendelea la ujenzi.
Kwa hiyo kuna kitu kinaendelea pale.
Vizuri kabisa. Ndio maana mimi ninasema yeyote ambaye anaona na wasiwasi, anataka kudhibitisha kweli ujenzi upo au haupo, aje Jangwani.
Wameshaenda.
Nani ameenda?
Umeona Muktari mdogo wake Ahmed Ally ameenda pale pia ametupa update, hakuna kinachoendelea.
Ni wivu tu yule. Anaenda pale yeye kama nani?
Alienda kupaki gari, alikuwa area zile pale Jangwani.
Wapi?
Sio wanasema wanapaki gari Jangwani.
Ngoja kwanza. Wapi? Yanapakiwa magari ya viongozi na wanayanga.
Na yeye alienda kupaki pale, alienda kupaki.
Yeye ni nani? Yeye kwanza gari atolee wapi yule?
Analo gari.
Ana. Ana shughuli gani za kufanya mpaka apaki gari?
Analo gari bana.
Ana.
Twende sasa kwenye uhalisia wa
Mimi ndo nakupa uhalisia. Yeyote mwenye wasiwasi kuhusiana na uwanja umeanza ujenzi au haujaanza, aje Jangwani.
mwandishi mwenzetu Mzize pia alipita pale akatupa update, hakuna kinachoendelea. Au we kuna majangwa mawili ambayo sisi hatuelewi.
Inawezekana Yanga tulishawaambia tuna viwanja hivi Kigamboni na wapi na Jangwani. Sasa yeye alivyokuwa huyo Mzize sikuona kama ameonyesha ile jengo la Jangwani. Hapana.
Ameonyesha.
Picha inawezekana ametumia za zamani. Umenielewa? Picha inawezekana ametumia, lakini uwanja ambao haujaanza mpaka leo, uwanja ambao haujafanyaje ni wa Kigamboni, ila Jangwani umeanza.
Haujaanza.
Kwa hiyo mimi nakushauri na Salome,
Kwa Uchebe, mimi na wewe tukitoka mguu kwa mguu hapa tukaenda pale Jangwani tunakuta mambo yameanza.
na kulipia nauli ya nenda irudi.
Niko serious kwenye ile Uchebe.
Nakwambia mimi hapa sasa hivi, mimi na wewe twende na kulipia nauli nenda na kurudi. Ukiona uwanja bado hakuna shughuli yoyote inayoendelea, Salome nakuahidi, niambie hoteli yoyote unayotaka kula chakula cha mchana, mimi nikulipie.
Kwa hao wanaotupa hizi taarifa
Na kama kuna mwingine yoyote ambaye anaona kabisa bwana Uchebe 1 2 3, umenielewa? Nampa tena ofa. Kama uwanja wa Yanga hujaanza kujengwa pale, hamna shughuli yoyote inayoendelea kuhusu uwanja, na nipo tayari natoa ofa kwa mashabiki hawa, watachagua hoteli wanayotaka wao kulala ya gharama, waje wadhibitishe kweli uwanja pale haujaanza.
wawili, au tumtume Priska tena arudi akathibitishe
Priska nani? Priska ambaye ameedit yani video ya 2019 kaweka sauti ya sasa hivi. Unamtumaje huyu? Siwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Umenielewa? Yanga ni timu kubwa, ina viongozi makini, ina wawekezaji wenye pesa. Hawawezi kufanya vitu vya namna hiyo, hawawezi. Ndio maana mimi nasema, mimi na wewe ambaye mwenye wasiwasi twende wote, namlipia mimi nauli kwenda Jangwani, mguu kwa mguu.
mguu kwa mguu.
Umenielewa? Twende pale kaangalie bwana, haya umeliona hii katapila, umemwona huyu injinia anafanya nini, tuoje na maswali. Ukiona hamna, nafanyaje? Salome, nimekwambia wewe ninakufa
Nachagua hoteli inayotaka nikale.
ukale free kwa gharama yangu mimi.
Mimi nitataka hela tu, sitaki kwenda hotelini.
Yeah? Sasa watu hawataamini kama nimekupa hela.
Wataamini, ushuhuda upo, kamera ipo. Vyote tunazungumza kwenye kamera. Pesa utakabidhiana kwenye kamera.
Sasa utaniambia gharama ambayo bwana, hoteli ya bei kubwa Dar es Salaam, msosi wake lunch inakuwa ni bei hii hapa, mimi nikupe hiyo hela. Kama ukiona pale uwanja hamna.
Asante Uchebe.
Mimi nashukuru.